Watu wanasema kwamba Tanasha Donna baada ya kujifungua kumekuwa na stori nyingi, lakini kikubwa ni kwamba Tanasha Donna baada ya kujifungua yasemekana kwamba sasa hivi hawako karibu sana Diamond Platnumz, kwa sababu kama unafuatilia mitandao ya kijamii basi utakuwa unagundua vitu fulani hivi ambavyo watu wamejaribu kuviunganisha na kuona kabisa kwamba yaweza kuwa hiki ambacho kina trendi na watu wanachokizungumzia ni kwamba kweli, kwa sababu Tanasha Donna tangia ajifungue hajawahi kuposti picha yoyote, lakini anakuwa tu anaweka Insta story, kitendo ambacho kinaleta maswali mengi kwa mashabiki na kuaje. Lakini pia Tanasha Donna tangia ajifungue amekuwa ni mtu ambaye anashinda studio sana na Stukizi, na watu wanajiuliza, oh, inakuwaje tena Tanasha ameamua kuimba, mtoto atalea nani? Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi ambayo hadi sasa hivi yamekuwa hakuna majibu ambayo yanaeleza waziwazi, yani kujua kitu gani ambacho kiko mbeleni ama kitu gani ambacho kimejificha, kwa sababu Tanasha Donna tunafahamu kabisa sasa hivi ana mtoto yule ambaye kama sikosei sasa hivi ana mwezi mmoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye analea mtoto, lakini kwa vitu ambavyo anafanya watu wanajiuliza inakuwaje tena kwamba Tanasha Donna yuko na mtoto lakini bado anaendelea kuishi yale mazingira ambayo alikuwa anaishi zamani kabla hajawa na mtoto, kipindi kile yuko na mimba. Lakini watu wanajiuliza tena kwamba Diamond na Tanasha Donna tangia Tanasha apate mtoto hawako karibu kama vile ambavyo walikuwa zamani, lakini tuliona baada ya kujifungua alikuwa anacheza game na nini, lakini sasa hivi ule uhusiano ama ule ukaribu zaidi zaidi, yani kwamba mke na mume wanalea mtoto na nini, sio sana, lakini watu wa Instagram ama wambea wa Instagram wamepata kitu fulani ambacho sasa hivi kinaweza kuwa ndo iko ambacho kinamfanya Diamond na Tanasha wasiwe karibu, lakini pia Tanasha Donna azidi kuwa mbali na Diamond Platnumz. Endapo japokuwa wanakaa pamoja, lakini kuna kidogo kutokuelewana na nini ambacho kitu hiko kinamfanya Diamond na Tanasha Donna wawe mbali kimaongezi ama kiharakati fulani, yani kwamba siwe karibu kabisa. Kupitia mtandao wa Instagram watu wanasema kwamba sasa hivi Tanasha Donna yaweza kuwa ndo mwisho wake unakaribia, kwa sababu watu wamejaribu kufuatilia vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi kupitia mtandao wa Instagram. Akaunti ya Bimdada ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, alisha kufanya interview moja akasema kwamba mtu yeyote akiwa mpenzi wa Diamond alafu akajifanya ile lopolopo na nini atulii, lakini aishi kumuongelea Diamond kwenye mitandao ya kijamii, huyo sisi tunafanya vyovyote, hata kama Diamond anampenda tunamtoa. Sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna ameingia kwenye wale ambao wanakuwa viroporopo, kwa sababu anashinda studio alafu mtoto anamwachia tu wadada, anamwachia dada wa kazi. Kwa hiyo anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye ana mambo mengi. Na Esma Platnumz kwa maelezo yake alisema kwamba yeye anamtaka msichana ama mwanamke wa Diamond awe sio mtu wa mitandaoni, sio mtu wa kuongea, sio mtu wa washikaji, yani kama yuko nyumbani basi awe nyumbani tu, asipige story na mtu yoyote. Jamani, kwa asiwe tena na marafiki, atapiga story na nani? Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho inasemekana kwamba Tanasha Donna amekishindwa, kwamba aweze kukaa pale alafu asiwe na hata na rafiki wa kushare story na nini. Kwa hiyo Tanasha Donna ameonekana kabisa sasa hivi ameshindwa yale mazingira ambayo alikuwa anaishi zamani, kwamba Tanasha Donna kipindi anakuja Tanzania alikuwa ana rafiki yoyote, lakini sasa hivi anashinda kwa kina Aristote, kwa kina Juma Lokole. Kwa hiyo ameonekana sasa hivi ni mtu ambaye anajua jiji, kama vile mtu ametoka mkoani akaja Dar alafu akajifanya mjanja hivi na nini. Kwa hiyo Tanasha Donna sasa hivi amekuwa ni mtu wa mambo mengi, kitendo ambacho Esma Platnumz na pamoja na mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote, inasemekana kwamba wamekaa kikao na kusema kwamba muda wa kukaa Bongo bimdada Tanasha Donna basi ndio umeisha, kwa sababu anavuka ile mipaka ambayo wao wanaitaka. Wanataka kwamba Tanasha Donna aendelee kuwa mpole vile vile. Unajua Tanasha Donna kipindi kile anakuja Bongo alikuwa ni mwanamke fulani hivi amazing sana, ni mwanamke ambaye wazi maneno ya Instagram, hata kama Diamond anadisiwa na nini, yeye anakaa kimya kabisa. Lakini sasa hivi inasemekana kwamba bimdada huyu ameshaanza mambo mengi, anasikiliza sana akina Juma Lokole ambao ni wambea tu ambao unaweza kumpoteza. Lakini ukiachana na Juma Lokole kuna jamaa mmoja anaitwa Aristote. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi ambazo zinasemekana. Sasa Kitu ambacho kina trend ni kuhusiana na Tanasha Donna, yaweza kuwa hiki kitu ambacho nimekusanua kinaweza kikamuondoa pale mjengoni. Sasa je, swali ni kwamba Diamond akiachana na bimdada Tanasha Donna, ni nani ambaye atashika nafasi ya bimdada huyo? Na tunafahamu kabisa kwamba Diamond hawezi kukaa kabisa bila mwanamke. Kama unafahamu kabisa kwamba alivyoachana na bimdada Zari the Boss Lady, aliweza kuhamia kwa Hamisa, lakini akukaa sana hivi akahamia kwa bimdada Tanasha Donna, bimdada kutoka Kenya kule, bimdada mwenye sura yake ambaye anamfanya Diamond Platnumz kupendeza kila siku. Tunaona kabisa anabebishana na nini, watu wanajiuliza ni mapenzi gani haya ambayo bimdada Tanasha Donna anamfanyia Diamond? Tumeona kabisa kila siku ana post picha picha na nini na nini. Kwa hiyo hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrend. Wewe niachie comment kwenye comment section uniambie kwamba hiki ambacho nimekusanua kwa siku ya leo kwa upande wako umekichukuliaje, na kama kweli kikitokea hivyo unahisi ni mtu gani ambaye Diamond Platnumz ataweza kudate naye ambaye atakuwa na tabia hizo ambazo wao wanazitaka, kwamba bimdada ambaye hayuko sana busy na maisha ya Instagram, hata pia maisha tu ya mtandao kabisa, fake maisha, bimdada ambaye hana mambo mengi na nini. Kwa hiyo hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nimeamua kusanua. Cha kufanya ni kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia nikukumbushe tu kutufollow kwenye Instagram, natumia kama Shingo TV.